Biwi la simanzi limetanda nyumbani kwa mwanafunzi wa kidato cha nne Dennis Njuguna aliyepigwa risasi kichwani na kufariki papo hapo kwenye maandamano ya hapo jana. Familia ya Dennis ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Njenga Karume imezungumza na NTV Mashinani na kuiomba serikali kuingilia kati na kumchukulia hatua afisa aliyehusika. Hata hivyo, uharibifu mkubwa ulifanyika kwenye ofisi za kaunti ndogo ya Molo ambapo baadhi ya magari yalichomwa ikiwemo gari la zimamoto, huku waandamanaji sita wakikamatwa.
Biwi la simanzi ndilo linaendelea kutawala kwenye boma la kina Dennis Njuguna, mwanafunzi wa kidato cha nne aliyepigwa risasi na maafisa wa polisi kwenye maandamano ya hapo jana.
Nikapigiwa simu na kijana mwingine akaniambia, "Mama Ambui, kuja haraka sana hospitali, kuna kijana yako ako hospitali na ako hali mbaya." Nikamwambia hospitali, wacha nikuje. Sasa wakati nilikuwa nakuja, wenye tulikuwa nao akaniambia, kwa sababu tumeona kama amepumzika, wacha kukimbia sana, wacha tugoje kidogo. Nikasikia uchungu sana, nikasema ni mpaka lini wazazi watalia? Tutalia mpaka lini? Hata nikiuliza serikali, yani huyu presidenti wetu hawezi akashikwa na huruma tu, eh? Kwa sababu wa wazazi.
Hata hivyo, waandamanaji hao waliweza kuvamia afisi za kaunti eneo la Molo na wakasababisha uharibifu mkubwa wa mali.
We have no ability to offer services for today and tomorrow. So we have allowed our staff to go back to home because there is no even space to work from. There are no furnitures. We have been here with the chair of the municipal board. The offices are totally vandalized. There is nowhere for anybody to sit or work from. However, we'll be making arrangements so that the people of Molo can continue accessing services, because it's not the fault of the people of Molo that this has happened.
Imetuhuzunisha sana kama serikali kwa sababu tuliweza kupoteza mali mingi sana hapa ambayo kwa hali moja ama ingine itaweza bado kununuliwa kwa ushuru wa mwananchi. Tungependa kuomba wananchi wa Molo waweze kushirikiana na vitengo vya usalama katika uchunguzi, na tuweze pia kuuliza vitengo vya usalama viweze kusaidia katika kuchunguza haya maneno yale yaliyofanyika, na wale ambao wote walihusika waweze kuchukuliwa sheria za nchi.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndongo.